Tuko J to J Beauty Saluni ambapo bibi harusi wetu anapambwa kabisa kama unavyoona. Yuko Mama Feri hapa ambaye ni mtaalamu kabisa kuwatengeneza, ni kila siku yani hapa. Tunakukaribisha pia uweze kufika hapa saluni kwa ajili ya huduma nzuri kama hizi za harusi. Jina langu naitwa Wajina na hii hapa ni Wajina TV Online Together. Tunawakilisha moja kwa moja. Leo ni harusi ya ndugu yetu Amos ambaye anafunga ndoa na bidada hapa, bidada mwenye mzuri kabisa kama anavyowaka hapa. Ungependa kusikia nini kutoka kwake? Labda nimuulize, habari yako, unaitwa nani?
Naitwa Jessica Eliudi.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Una neno gani la kuambia wazazi wako ambao wamekutunza kwa muda mrefu na leo sasa umefikia hatua ya kufunga ndoa?
Nawapenda sana.
Na vipi kwa wadogo zako ama dada zako, una neno gani la kuwafunza ili na wao waweze kufikia hatua kama hii, pengine kama bado hawajafikia?
Nawaombea kwa Mungu, wamjue sana Mungu atawafanikia.
Basi sisi tunakutakia kila la heri. Changamoto zipo katika ndoa, lakini najua utakuwa umejipanga katika hili, nasi tunakuombea sambamba na baraka za wazazi. Basi nasi tunasema inshallah Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante.
Mmependeza sana, hongereni sana.
Asante.
Okay, Wajina TV hapa ni kwa Mama Fel ambapo wadada wazuri kabisa huwa wanakuja kutengenezwa hapa. Lakini yupo kameramani mpiga picha Kabede, karibu sana. Naona ndo anaingia hapa ili kuhakikisha picha zinakuwa vizuri kabisa. Karibu sana Kabede. Huyu ndo Mr. Kabede, mtu wa picha. Asante sana. Yeah. Lakini huyu ni ndugu yake kabisa wa damu. Mbona unaitwa nani?
Naitwa Agnes Eliudi.
Wewe mkubwa mdogo kwa huyu?
Mkubwa.
Unamzidi miaka mingapi?
Kama miwili tatu.
Bonge la event leo. Una neno gani la kumwambia shemeji?
Nampenda sana, naomba nitunzie mdogo wangu vizuri.
Makofi, makofi.
Hapana, hajaenda na makovu, naomba.
Anasema hajaenda na makofi, amenoga, yuko vizuri. Asante sana mtazamaji wa Wajina TV, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, na jina langu naitwa Wajina. Napatikana Instagram kwa jina la Wajina, napatikana YouTube kwa jina la Wajina TV. Asante mtu wangu wa nguvu ambaye umesha subscribe na kudownload Play Store app yangu. Asante sana. Wela wela wela. Sasa tumpitie kwa kule.
Amos, utamchukua mwanamke huyu Jessica kwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu utampenda, utamtia moyo na utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima na wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wanawake wengine wote utakaa na huyu Jessica peke yake, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Vigelegele kwa Bwana. Asante. Naomba uhamishe kwa huyo, mpe huyo naye basi tamshikia. Sehemu ile namba 6. Jessica, utamchukua mwanaume huyu Amos kwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wanaume wengine wote utakaa na huyu Amos peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili. Asante sana. Asante, asante. Mungu awabariki. Mjitahidi kwa kweli. Niwaombe mnikabidhi mimi. Unashika hivi wapige picha wewe. Asante.
Mimi Amos na kuchukua Jessica kuwa mke wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na nikutunza na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Vigelegele kwa Bwana. Asante. Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu kwangu kwako hata kifo kitakapotenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Asante, asante. Chukua na wewe. Hebu mpe na wewe kidole. Amos,
Amos,
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako
hata kifo kitakapotutenganisha.
hata kifo kitakapotutenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.
Amen.
Na tuombe. Mungu wa milele, muumba watu wote na kuwahifadhi, mtoa mema yote ya rohoni na asili ya uzima wa milele, wajalie hawa watumishi wako msaada wako, mwanaume huyu Amosi na mwanamke huyu Jessica, tunawaoza kwa jina lako, ili wayatimize maagano walioagana. Kwa dalili za pete hizi wakae daima katika upendana na amani kamilifu, wakifuata sheria zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba mshikane mikono tena. Kwa sababu Amosi na Jessica wakubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu, kwa kupeana yamini na kwa kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa pete na kupokea pete na kwa kushikana mikono. Nami kwa mamlaka niliyopewa na wanena kwa mume na mke kwa jina la Mungu Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana waangalie kwa wema wa upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya rohoni na neema, mkae pamoja kama katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Vigelegele kwa Bwana.